Mimi mheshimiwa, nimeshaongea tatizo langu. Nilikuwa naomba hivi ufike kule Mgombani Mto wa Mbu, yani ukapate ushahidi wote, maana naona kwa sasa hivi tangu nitoke hospitali sijaingia mule ndani. Nyumba yangu ilibomolewa, walibomoa nyumba, walichukua vyombo, ndio wale niliokuambia
Waliokula na makande. Ndio waliokula na makande.
Ndio wanayekula mandizi sasa huko. Wanauza ndizi, wanahonga. Sasa mpaka leo nitoke hospitali, kama vile juzi nilikuonesha ile picha, nilikuonesha picha ya X-ray, niliugua mapafu yani
Bibi fanya hivi. Nimepewa maelekezo na katibu mkuu Daktari Emmanuel Nchimbi, niende kila kata nisikilize wananchi wote.
Itakuwa
Maana yake unajua nini? Nitakuwa naenda na hamia. Kwa mfano sasa hivi sinakaa huko mjini. Nikija kama mtu wa mbu, siko wapi?
Mtoa Majengo, kata ya Majengo kwetu ni Mgombani.
Monduli. Siko Karatu au wapi?
Mto wa Mbu ni kata ya
Mtu wa mbu iko Monduli, si ndio? Maana yake ni moja, ni kwamba nitaenda kuhamia Monduli wilayani. Naamka asubuhi napita kwenye kata zote. Kama ni kata mbili, kata tatu, nitakapoishia ndo nalala hapo hapo. Kesho yake naamkia tena kata inayofuata ili nimalize kata zote.
Vizuri.
Maana yake nitakuja nilione hilo eneo ulivyosema.
La Mgombani. Sasa
Nitakuja basi bibi yangu.
sasa una no.
Sema bibi.
Nasema hivi, siku ya kwenda utanitumia nauli. Mi sinaga kitu tangu nifukuzwe.
Haya, ngoja msaidizi wangu achukue namba yako ya simu. Alafu nitamwambia akumbuke.
Mdogo wangu yuko hapa atachukua namba.
Haya, sawa.